Ule Yesu akapita katika mashamba siku ya Sabato.
Ehe, ndiyo Yesu alipita Meru siku ya Jumamosi. Endelea.
Siku ya Sabato
Yesu siku moja alienda kutembelea wa Meru siku ya Jumamosi.
wanafunzi wake wakaona njaa,
Safi kabisa. Wanafunzi wa Yesu waliposikia njaa wakiwa Meru,
wakaanza kuvunja masuke
wakaanza kuvunja mkokaa, wakaanza kula. Mpe maiki, wewe ndio umeleta mazao ya jaba.
wakala.
Mpe. Wanafunzi wa Yesu walikula nini?
Sijui hiyo jina amesema hapo.
Wewe hujui. Wewe ulikuwa unatuambia jabu hujui kama jaba Biblia imesema. Usitupime. Sasa ndugu yangu, subiri kwanza.
Hiyo tu ni jaba. Ah.
Hata ukitaka miraa tutakutolea brother.
Aha.
Sio jaba tu peke yako. Ukiona ukitaja mgoka, Biblia inatosha tu kwamba Yesu kapita Meru siku ya Jumamosi, wanafunzi wake akasikia njaa, akamwambia nendeni kwa mashamba mkavuneni mkokaa mkakule. Ndio unaona zinauzwa mpaka hapa kwa kona. Kaanzisha yeye. Mimi nimekuuliza kwa nini usiwe Muislamu?
Sijui, sitaki bana.
Utaki.
Nimesema ni jaba.
Yaani utaki tu.
Hiyo ni uongo yani.
Yaani utaki.
Yaani Uislamu ni uongo.
Yaani huyu jamaa huyu tena alipokuwa jasiri anasema na ujeuri, sitaki. Ah, sawa. Sasa brother, sikiliza, sikiliza.
Si ujeuri bro, si ujeuri, ni humbly. Ah.
Yaani ukisilimu moto utakosa watu.
Ah. All right.
Wewe ukisilimu tu moto utakosa watu. Sasa afadhali bado ubaki huko huko kwa kidogo, alafu ndio tukienda huko Mwenyezi Mungu anasema inna hadaina husabila ima shakira na ima kafura. Mwenyezi Mungu atengeza njia mbili. Lazima tu kuna wengine wataenda jikoni kugeuza chips huko na kuna wengine wataenda kula msosi.
Ah.
Swali lako
Kwa hiyo siku tutajua.
tukifika hiyo siku tutajua. Hiyo siku tukifika tutajua.
Tutajua.
Swali lako la leo,
Sawa, so
wewe ngoja kwanza.
dada
Niko na soo mbili kwa mfuko.
Kristo kuna jaba tu.
Kwa Kiswahili Idris kanifundisha kweli.
Eh?
Sio usikosee. Jamani, mpatieni baba wa kanisa amefika.
So
Yule ndiye anachangisha sadaka kanisa, mpetieni kiti. Huyu ndio anachangishanga kanisa sadaka kanisa, ndio mweka hazina. Unaona kanona kweli. Alafu mtoaji sadaka mwenyewe amekonda. Wanamnyima hata shilingi 20 za kwenda kuona mzee wa kinyozi.
bana, siku hizi kinyozi ni 100.
Uliza swali lako.
Kinyozi ni 100.
Lakini unaona yule mchangisha sadaka mweka pesa kanisa huwa kukumbuki. Lakini kila siku toa dada, toa ndugu ulicho nacho, naye Mungu atafanyaje? Atakuona. Siku nyingine walisema mtoe kila kitu ambacho nako. Mwanaume alikuwa na mke wake kanisani, akatoa CD condom, ilileta shida, ibada ilikatika. Ulimuuliza condom umetoa wapi? Kesi utakuja kuniuliza kuliendaje, tulienda kumalizia huko mbeleni. Ehe, swali lako Evans, nataka swali lako.
Niko na swali mbili, lakini ya kwanza ni mbona usikuwe Mkristo?
Mimi nisikuwa Mkristo.
Mbona?
Sababu ya kufanya nisikuwe Mkristo ndio hii.
All right.
Kwa sababu hii, yani kinachonifanya mimi nisiwe Mkristo ni kitu hakina ushahidi
Hiyo tu.
peke yake.
Na Uislamu iko na ushahidi gani?
Mpe mwalimu.
Naam.
Sasa sijajua tumtolee gani? Ziko mingi tu.
Ziko ngoja tupatie 85.
Ziko mingi tu. Piganeni dini ya Mwenyezi Mungu. Piganeni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupigania.
Ndio hiyo mwalimu nasema 2 22 78. Bismillahi Rahmani Rahim,
Ziko mingi. Yaani Evans mpaka nashindwa nachanganyikiwa nikupe aya gani? Ziko mingi, ziko na mashiko.
nasema naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Safi.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Safi. Safi.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahim.
Ndio. Endelea.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni
Ndio. Tangu.
Waislamu
Tangu.
tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qurani hii pia umeitwa jina hilo Waislamu.
Na ndani ya hii ndio. Nini? Pe.
All right. So hiyo ndio evidence. Sa
Ngoja. Ngoja.
yes.
Wametuambia ndani ya Qur'an tumeitwa nini?
Waislamu.
Antolee ndani ya Biblia wapi wameitwa Wakristo? Wache Ukristo dini, wameita nyinyi Wakristo.
Penye tumeitwa Wakristo.
Toa moja tu.
Penye tumeitwa Wakristo na nani?
Mimi sitaki kujua ameitwa na nani.
Oh, ah. Kama unataka kujua basi Acts 11:26.
Aya, sawa.
Matendo 11:26
Matendo 11:26.
26.
Niekea mwembrimato.
Mzuri, wacha guze tu kidogo.
Tunambonya kidogo tena tudip tunapiga.
Inasema hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ndio.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ndio. Safi. Safi. Waliitwa hapo wapi?
Yeah, so tuliitwa Wakristo. Wanafunzi waliitwa Wakristo mara ya kwanza pale Antiokia.
Evans, niangalie vizuri.
Dada,
Unaniona usiku kama unaniona mchana?
ejo usiku nikuone kwa nini bana?
Nakuuliza, unanionanga usiku kama mchana?
Wewe inategemea
Wanafunzi mara ya kwanza waliitwa wapi?
Antiokia.
Wewe ni mwanafunzi wa nani?
Yeah. Kwa Yesu.
Mpe huyo mwalimu.
Kama
15 Mathayo 12 Mathayo.
10 Mathayo 10:2 nasema
Brother, nimekuuliza unanionanga usiku kama mchana, ukaniambia unanionanga mchana. Soma.
10:2 Mathayo nasema, na majina ya hao mitume 12
Sawa. Na hao majina wanafunzi wa Yesu 12.
ni haya: wa kwanza Simioni aliyeitwa Petro,
Ya kwanza, wa kwanza ni Simeoni anaitwa Petro,
Andrea nduguye Yakobo wa Zebedayo,
Andrea nduguye na Yakobo Zebedayo, na Yohana nduguye, na Filipo,
na Yohana nduguye, Filipo na Bartholomayo, Tomaso, Mathayo mtoa ushuru,
na Bartholomayo, na Tomaso, na Mathayo ndiye alikuwa anaokota ushuru, manake Boni. Endelea.
Yakobo wa Alfayo na
Na Yakobo Alfayo na
Tadayo, Simioni Mkananayo na Yuda Iskarioti, naye ndiye mwenye kumsaliti.
Tadayo ndio, na Simeoni Mkananayo ambaye mpe maiki. Umesikia kuna jina Evans?
Jina hapo hakuna.
Evans hakuna.
Yes.
Sasa ina maana story ya jaba hiyo.
Sa we jina yako iko wapi?
Jina langu.
Yeah.
Jina langu.
Yeah.
Mimi sijasema mimi ni mwanafunzi. Mimi sijasema mimi ni mwanafunzi bali mimi wewe umesema ni wanafunzi.
Exactly. Sasa
Sasa kama ni mwanafunzi, wanafunzi waliitwa Kristo kwanza wapi?
kukuwa mwanafunzi inamaanisha nini?
Kwa mwanafunzi. Wewe unaweza kuwa mwanafunzi wangu.
Yeah, correct.
Ehe. Kwa sababu nimekusomesha.
Yeah, so sawa sawa.
Sasa wapi Yesu kakusomesha wewe?
Amen. Ako kwa hii kitabu akifunza kwa Biblia.
Wapi? Jina lako liko?
Yeah?
Sijakuita.
Amesema mwenye sikio
Nasikia.
na mwenye macho.
Ah.
Sasa niko na sikio sasa.
Nimekuuliza hivi, katika hao wanafunzi jina lako liko?
Nimesema hakuna.
Hakuna.
Alafu nikakuuliza maana ya mwanafunzi ni
Nimekuuliza hivi, wapi Ukristo dini?
Ukristo. Ukristo kwa maana ama Ukristo kwa jina?
Kivyovyote vile.
Kivyovyote vile. Oh. Kama ni kivyovyote vile, fungua John 1:30.
Evans, wanafunzi mara ya kwanza waliitwa Wakristo wapi?
Antiochia.
Antiochia ni wapi?
Antiochia inakwanga between Turkey and Greece.
Ni Roma, ni Italy, sawa?
What? Roman Italy hapana. Antiochia si Roma.
Sio huko, sio Rome.
Rome ni Rome.
Rome si Antiochia.
Jo, inapoangalia maps jo.
Wewe. Mwalimu, chukua mic hebu patie huyu mwingine.
Kidogo pale topography uko chini.
Sisi hatuko hapa George, hapa ndio mtatufanyia rapping na sasa. Wewe Yesu nakupenda, najua wewe ndio dume kanisa limefunza tu rap hapa. Patia Boni mic bana. Nataka swali bora, si bora swali. Boss, habari yako?
Nzuri.
Jisikie uko huru bwana.
Unajua naona unasema mara nakusanya sadaka, mara nini?
Huyu jamaa ndiye ananitoka.
Mara sijui nini.
Huyu jamaa ananibipu.
Hebu nisomewe Qurani 8:1.
Ngoja kidogo.
Wacha nisomewe.
Subiri kianza.
Mada imeanza, si umesema nipewe mic.
Habari yako?
Mimi niko sawa.
Sijakwambia kama uko na shida.
Si niko sawa.
Habari yako?
Niko sawa.
Amani ya Mungu iwe nawe.
Nawe pia.
Kwa bahati nzuri unaitwa nani kwa watu ambao hawakujui?
Boni.
Aha, swali lako la leo.
Alisomea Korani 8:1.
8:1.
Nimeona uko na shida sana na mimi.
Kabisa. Mimi sina shida na wewe. Niko na shida na dini yako.
Qurani 8:1.
Mama nifanye haraka bana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanakuuliza juu ya ngawira, sema ngawira ni ya Mwenyezi Mungu na mtume. Basi mcheni Mwenyezi Mungu na suluhisheni mambo baina yenu, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake,
Ndio. Ndio.
ikiwa nyinyi ni waumini.
Haya. Swali.
Ngawira ni nini?
Unataka kujua maana ngawira?
Ngawira ni nini?
Haya, subiri. Regesha maiki ujibiwe. Asante Idris. Hajatafadhali mashkura. Nini maana ngawira na jamaa atofautishe?
Dakika 5 tu mpe, jibu wewe, jibu. Wewe ndio ulikuwa na shida na mimi, jibu.
Peana maiki. Yaani unakuja hospitali alafu unaanza kunipatia masharti ya kutibu. Haya, nini maana ngawira? Huyu ndiye akasomea ngawira.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu mrudishie Boni.
Ndio.
Amani ya Mungu iwe pamoja nao.
Nawe pia.
Sijui.
Hujui. Na mimi hata pia sikuwa nimekuuliza swali. Pengine sasa uniambie niulize swali.
Swali umeuliza nini ngawira?
Mimi nimeuliza huyo, sijakuuliza wewe.
Huyu baada ya kumuuliza akanirushia mimi siyojua.
Aka?
Akanirushia mimi maiki mimi ambaye sijui.
Hebu wacha asome maelezo basi.
Kabla ya maelezo sijui. Wewe unasemaje?
Wacha tuone maelezo pia tunaweza elewa.
Sasa kwa hiyo unaniuliza ukiwa na jibu lako.
Si maelezo, mimi sijakuuliza swali. Wewe umesema tu hujui, hujui nini?
Umeuliza swali kwani wewe umeuliza nini?
Mimi nimeuliza huyo.
Ukamuuliza nini?
Pengine sasa uniambie nikuulize swali.
Subiri hapo hapo. Kuna kitu unakimbia.
Ndio.
Wewe wakati umepewa maiki umeuliza nini?
Ndio. Mimi nimeuliza hii ngawira ni nini?
Nini? Huyu akanipa maiki mimi siyojua, nikasema nini?
Akakupa nini?
Maiki mimi siyojua, nikakujibu nini?
Amekupa lakini sijakuuliza.
Sasa si lazima umuulize huyu. Aliyekuja kujibu ni mimi siyojua, nikasema sifanyeje?
Oh, hujui.
Wewe unasemaje?
Kama hujui ni sawa.
Mpe maiki uarudisha sasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna watu wanakuja hapa si kwa ajili ya kufundishana. Si wamelamba wote maiki. Hebu Waislamu mkono juu. Alichojua ni mambo ya sadaka, akaja kutaka kujua ngawira kwetu. Waislamu mkono juu. Wewe mimi ukijua chini mimi najua juu. Waislamu mkono juu. Haya, teremsheni. Hebu Wakristo wanaompenda Yesu mkono juu. Kuna watu wanakuja kubuy time hapa. Hebu mpe kaka mwenye viatu vya dukani. Wewe unauliza alichojua mambo ya sadaka. Hebu kiti kimoja kiende pale.
Akainua mkono akapiga kelele, sasa akakimbia.
Kiti kimoja. Waislamu hebu tunyoshe mkono hapa. Ngawira. Mimi namjua huyu. Hebu mpe maiki huyu kakangu. Tunasalimiana tu. Salamu peke yake. Hebu kidogo kaka mwenye viatu, unaweza rudi pale kwa klasi yako. Ehe. Nataka tutengeneze muhadhara mzuri mambo ya ngawira. Unafikiri sijui. Hiyo nimekukata juu kwa juu ili utulie sasa utusikilize. Si maiki umepata? Wewe mimi nitashindwa kujua ngawira. Haya, hebu mpe kakangu, uko na maiki? Unaitwa nani kakangu?
Mimi naitwa Messi.
Messi.
Ndio.
Ndio maana leo mkutano umejaa, kumbe kuna mgeni. Naona sura ambazo sijawahi kuziona hapa, kumbe Messi uko hapa.
Messi sio kama mchezaji wa mpira.
Ni mchezaji
Messi mkifaransa, Messi inamaanisha Masia.
Masia. Kwa hiyo wewe ni Masia.
Ni jina tu.
Ni jina tu, haina shida. Wewe jina lako unaitwa Masia.
Ndio.
Muislamu wewe?
Mimi Mkristo.
Mkristo. Kwanza nikukaribishe katika mkutano wetu. Ni mkutano wa amani, ni mkutano ambao umesheheni ilmu, sio mabishano. Watu wa mabishano huwa na wakata juu kwa juu.
Ili waweze kutulia tusikilize mimi na Masiha, ili tukifundishana. Sawa kakangu?
Ndio.
Asante sana. Wewe ni Mkristo sio?
Ni Mkristo.
Ukisikia Mkristo maana yake mtu, si ni kweli?
Sijaelewa unasema.
Ukisikia mtu anaitwa Muislamu ni mtu.
Ndio.
Ukisikia anaitwa Mkristo ni mtu, si ni kweli?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wewe ni mtu, jina lako ni Masiha, si Masia, sio?
Ndio, ndio.
Na mimi ni mtu na jina langu gumu. Dini yako wewe ni gani?
Wewe unaniswali lakini kuna maswali haujajibu.
Mimi nimesema sijui hivi.
Brother hapa hamna.
Jitetee tu, mwachilie Yesu wako na mimi.
Mimi sina.
Naam. Hebu ongea. Hakuna kuchukua maoni. Hebu niambie mimi.
Nikwambie nini?
Kile ulichotaka kusema.
Mimi sijataka kusema kitu, nilitamani ajibu yule ajibu maana ya ngawira kama ngawira.
Ajibu nini? Ndio nikasema sijui. Kwani neno sijui wewe hujui maana yake?
Sasa kama hujui kwa nini sasa ulishika
Ampe huyo sasa nione kama nayo najua. 8:5 kitabu cha Yohana. 8:5. Kuna vitu tunakata ubishi usiokuwa na maana. Hawa sio kwamba wanafundishika ili wasilimu. Wana buy time. Kuna watu wa nje wanataka kujua mambo. Anauliza habari za ngawira, Mkikuyu huyo anajua mambo ya chenchi. Na isingekuwa hivyo, baada ya kuulizwa mambo ya sadaka, si tunajua. Sio lengo letu hilo. Mimi nimesema sijui, sikiliza hiyo.
8:5 kitabu cha Yohana nasema, basi katika Torati Musa aliwaamuru kuwapiga kwa mawe.
Twende. Hebu kwanza sijui kama kaka ananisikiliza. Kaka, unaisikiliza Biblia vizuri? Hebu mpe maiki. Unasikiliza vizuri Biblia? Unaisikiliza kwa makini?
nasikia
Haya, mpe uisikilize vizuri.
Basi katika Torati Musa aliwaamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje?
Ndio. Twende. Twende.
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki.
Na twende.
Lakini Yesu akainama
Yesu baada ya kuletewa yule mwanamke akainama, akafanyeje?
akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Mpe kwanza. Tunamuona Yesu anafanyeje hapa?
Yesu anaandika,
Alichokiandika Yesu wewe unakijua?
mimi sikijui.
Hata mimi ngawila sijui. Waislamu takbir. Huwa tunawakata juu kwa juu. Uko na swali la kutuuliza?
Mimi sina swali.
Tukuulize swali moja. Mwalimu wangu aliyetoka hapa alianza kumuuliza huyo kaka mwenye nywele kwamba mbona usiwe Muislamu, na mimi nakurudishia kwako, mbona usiwe Muislamu?
Mbona nisiwe Muislamu? Kila mtu ana uhuru wa kuchagua dini lake.
Kabisa.
Ndio.
Maneno mazuri. Kila mtu kweli ana uhuru wa kuchagua dini yake, lakini pia kuwepo na uhuru wa kuchagua dini, huyu ni mtu anachagua, lakini kuna Mungu anayetuchagulia dini ambayo iko na ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo dini ya haki kuliko hizi dini ambazo watu wanajichagulia. Kwa hiyo kuna dini ya Mungu, kisha kuna watu wanachagua dini zao
Mimi Mungu kanichagulia Ukristo.
kwamba iwe dini yako.
Ndio.
Ushahidi sasa wa maandiko.
Ushahidi wa maandiko. Ushahidi wa maandiko ya kusema kama Mungu, wewe unaweza kunipa ushahidi wa maandiko iliyofanya wewe Muislamu.
Ndio nyingi tu.
Na jina lako liko kwenye Qur'ani, unaonyesha ushahidi kama Mungu kasema wewe Muislamu.
Jina langu mimi ama jina la dini? Nenda vile unataka, mimi niko hapa. Wataka jina langu kwa kushahidi wa Qur'ani ama jina la dini?
Mimi mzee ni kama sijakuelewa.
Utanielewa tu.
Sijakuelewa.
Kama umetoka Kinshasa Zaire kwa kina Kabasele ya Mpanya, lugha utanielewa.
Sijakuelewa.
Mimi nasema hivi, mimi nina ushahidi wa kutosha unaonifanya niwe Muislamu.
Okay.
Na wewe si ni Mkristo?
Na mimi nina ushahidi wa kutosha.
Aya, tuanze na wewe basi. Ushahidi wako wa kukufanya uwe Mkristo ni gani?
Wewe anza mbele na ushahidi wako na mimi ndio.
Nianze mimi mbele. 5:3 Qur'ani. Mbona tubambanye na tuko hapa?
Hakuna vitu vya kubahatisha bahatisha. Nisikilize kisha nije pande yako sasa. Tukuelewe na wewe. 5:3 inasemaje?
5:3 Qurani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Bismillahir rahmanir rahim. Nasema leo nimekukamilishieni dini yenu
Aha. Ndio. Mungu anasema leo Mungu katukamilishia dini yetu. Ehe.
na kukutimizieni neema yangu
Ndiyo, na Mungu ameitimiza neema yake.
na
Endelea. Mungu anatoa upendeleo, ndio.
nimekupendeleeni
Ehe. Ndio.
Uislamu uwe dini yenu.
Ehe. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Mungu anatoa upendeleo. Sisi wanadamu ametuchagulia dini na akaweka upendeleo kwamba dini hiyo ni Uislamu na hii iwe ndio dini yetu. Mpe maiki. Umesikia ushahidi huo?
Hiyo shahidi, huyo ni shahidi wenu, sababu hata mimi siamini kama hiki ni kitabu cha Mungu kwa imani yangu mimi.
Hiyo usiamini. Hiyo usiamini. Lakini chako pia sitokiamini, lakini toa andiko sitoliamini linalokufanya wewe kuwe Mkristo.
Ndio. Andiko linalonifanya mimi niwe Mkristo, labda naweza nikasahau, lakini naweza nikaisoma.
Usisahau wewe si ni Mkristo.
No.
Hebu nikuulize swali.
Kuna andiko.
Wakati unatoka nyumbani unaona
Unaweza kuja Google.
Google, eh? Shehe huyu ni Google. Sasa kabla ya Google, mimi wacha nikupe moja kwa moja usipate tabu. Andiko linalokufanya wewe kuwe Mkristo nikusaidie. Ongea na mimi kakangu. Kaka, shehe wao ni Google. Wacha aende sasa amtafute shehe wake amwambie kwa nini amekuwa Mkristo. Sasa kwa bahati mbaya kuwa hakuna mtandao, network haipotee, na dini ndio itakuwa imeenda hivyo. Dini itakuwa imepotea, mtandao ukikupotea, dini nayo imeingia maji. Wacha nikusaidie kakaangu haraka haraka, tuokoe muda. Hebu Waislamu mkono juu. Wewe unafikiri meza ile mchezo? Ile meza si mchezo. Boni amekatwa juu kwa juu, ametulia mahali yako anapumulia mitambo. Hebu Waislamu mkono juu, hebu teremsheni. Hebu jamaa zetu wa Kristo, ikiwa wewe ni Mkristo nyosha mkono.
Mathayo
Mkristo mpendwa katika Bwana nyosha mkono. Mkristo namuona yuko wapi wewe?
28:19.
Haya, Mkristo, hebu nimsalimie Sheikh Muislamu sio? Nikusalimie kidogo. Wewe njoo nisalimie. Hata kama Muislamu, hata kama ni Sheikh, hata kama ni ulama, nisalimie. Amani ya Mungu iwe pamoja nao. Unaitwa nani? Sylvester, si unaona watu bwana. Hata kofia yake inaonyesha. Hii sio ya kawaida. Hebu Sylvester njoo pale. Kuna jambo tusaidie.
Hiyo sio 3,000 mbao, hiyo ni 1000.
Wageni wapewe nafasi za kwanza. Vijana naomba viti pale. Nenda pale kwa huyo mchungaji.
Silvester, kuja nisalimie baba.
Nenda pale Sylvester. Hebu Waislamu mkono juu. We kila siku bonitu hapa. Na wewe mwingine anachouliza ngawira. Ngawira wewe unataka kufanyia nini? Hebu kelele uko hapo. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu, Waislamu, Sheikh leo uko huko nyuma unatutisha. Haya, hebu tuteremshe mkono. Hebu mpe huyo kaka, umepata andiko?
Amepata.
Hebu msomee.
Mathayo 28:19 inasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio hiyo kaka.
Ndiyo hiyo, niwe Mkristo
Inakufanya uwe Mkristo. Andiko linasemaje kwa ulimi wako sasa?
kwa ulimi wangu labda sijui kama kutakuwa mtu atanielewa kwa sababu Biblia inasema mkifaransa
Kabla ya Kifaransa, hapa Mfaransa hakuna hata mmoja. Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndio inakufanya uwe Mkristo.
ndio nafanya niwe mwanafunzi wa Yesu.
Wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Ndio.
12 Mathayo. 12 Mathayo, harakisha. Niko na dakika 40 nishuke hapa.
Kumbe tuko na wanafunzi. 12 Mathayo inasema, na majina ya hayo mitume 12 ni haya.
Twende. Hebu mpe kwanza, wewe jina lako nani?
Naitwa Messi.
Messi, sio?
Ndio.
Kwa hiyo kwenye hiyo orodha hapo Messi tutampata, sio?
Kwenye orodha hawezi ukanipata. Hii
Waislamu takbir! Anasema hapo mimi sipo.
andiko hii natoka kukupa hapa inasema hivi: endeni kwa mataifa yote, kwenye mataifa yote, kuko Kenya, kuko Kongo, kuko Tanzania, nendeni mkawafanye wale watu Wanafunzi wangu, wanafunzi wa Yesu.
Ehe. Naam. Ndio. Safi. Na hapo tunataka kutoa orodha ya wanafunzi wa Yesu. Messi uko ndani?
Hao wanafunzi hao waliotajiwa hapa ni wale walitembea na Yesu.
Ndio. Aha. Kwa hiyo hapo wewe haupo.
Hapa sipo, lakini kwenye hii nani andiko nilileta nipo.
Nikusalimie sasa kwa sababu ni Mkristo nikusalimie.
Kwenye mataifa nipo.
15. 15.
15 20 na ngapi?
We 15 15 wa Korinto wa kwanza nifunge kazi.
15 15 Wakorintho wa kwanza, tumpatie tu pole pole.
Nimsaidie huyu kwa sababu ni Mkristo. Twende haraka haraka. Yaani tusiwe na haraka kwa sababu ni Mkristo. Katika ile orodha ya wanafunzi akasema mimi sipo, lakini niko duniani. Lakini kwa sababu ni Mkristo, wacha tumsalimie kisha tuelewe vizuri. Soma andiko.
15:15 Wakorintho wa kwanza inasema, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Safi. Ehe. Hakufanyeje?
ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
Ndio. Twende. Safi.
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Ehe. Hakufanyeje? Twende.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu.
Ehe. Twende. Teremka.
Na hapo nao waliolala katika Kristo,
Wamefanyeje?
wamepotea.
Mpe sasa. Anaiangalia hiyo ni gani lakini? Waislamu takbir! Anaihakikisha hiyo kwamba hii nayo ni gani? Kwa mara ya kwanza.
Hawezi unasoma kipande kidogo kisha unatakiwa usome nani yote.
Endelea. Anasema tuendelee. Endelea sasa. Endelea. Anasema songa bana. Hapo umesoma kipande.
Tuelewe context.
Haya, msomee, endelea.
Anza hata.
Chukua mic. Kuna watu maandiko hawajaiona kama namna hiyo.
Mpaka wapi nataka nikusomee?
Ulifika 18, endelea.
Mpaka 40.
We, taarifa ya habari na mazungumzo baada ya habari.
Mpaka 40.
Kisha hapana.
Anza 12 mpaka 40.
Anza 18, anza 18 shuka.
15 sasa inasema, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
Aha. Ndio. Twende. Aha. Ambaye teremka. Ndio.
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo mngalimo katika dhambi zenu.
Aha. Umekanyaga kweli kweli.
Kristo naye hakufufuka.
Teremka.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu.
Aha. Twende. Ndio.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Na ehe. Safi. Teremka sasa nataka.
Na kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo,
Na kama katika maisha haya tumemtumaini Kristo, hawa
sisi tu maskini kuliko watu wote.
mpe sasa. Umeona hiyo? Inna lillahi. Huyu leo hatalala, Anwari Jo hatalala kwa ajili ya hiyo andiko. Hajawahi kuliona maisha yake. Mimi nilikuwa nasalimia tu, leo hajazungumza Anwari.
Haya, nasikia Wakristo pale wanaongeongea, watajua hawajui. Inshallah, semeni inshallah. Watajua hawajui, na watajua tu sasa hivi hawajui. Shika simu tuwaone vile watakavyofanya inshallah.
Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, ama ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma huu, naye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametimilizwa kama rehma kwa ulimwengu mzima, mtume ambaye ametumwa kwa wanadamu wote, ametumwa kwa wanadamu wote, ingawa wengi hawajui, lakini watajua insha Allah. Aya, huyo bwana mpatie simu nizungumze naye, mpatie microphone kwanza nizungumze naye. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri.
Rafiki yangu, Uislamu ndio dini ya Mungu kwanza, na ujue bila Uislamu umeenda motoni.
According to you.
Bila Uislamu umeenda wapi? Umeenda wapi bila Uislamu?
Mimi naenda mbinguni.
Hatunaenda mbinguni?
Ndio.
Oh, mbinguni hii hapa. Waenda wapi?
Mimi naenda peponi. Bila Islamu mimi naamini naenda peponi.
Unaenda peponi?
Ndio.
Peponi iko wapi?
Peponi iko wapi? Peponi Mungu ndio mwenyewe anajua.
Wewe unajua iko wapi? Wewe hujui? Wewe unaenda mahali hata hujui unaenda wapi?
Kujua, mimi najua sababu
Unajua, wacha nikufundishe kitu.
Yesu Kristo. Usiniulize maswali mengi sababu utanichanganya.
Sikuulizi, nataka nikuchanganye, ndo kazi yangu. Sikiza. Huko peponi kuingia sharti ni ngapi?
Sharti ni moja, unamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Nipe hiyo andiko inayosema sharti ni kumwamini Yesu. Leta hiyo. Unayo andiko? Unaona, mpe huyo nikuonyeshe sharti ya kuingia peponi. Mpe huyo, sharti ni moja tu, 40 40 Qur'ani. Sura ya 40 aya ya 40.
Nakusomea. Kwanza acha maandiko mwalimu asome, yako utasoma. Nakusomea.
Aya, msomee aya.
40 40 Quran.
Inasemaje?
40 40 nasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Afanyaye ubaya
Wewe sikiliza vizuri. Afanyaye ubaya
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
na afanyaye wema
na afanyaye mema
akiwa mwanaume
akiwa ni mwanaume au mwanamke
au mwanamke naye ni Muislamu,
naye lazima awe ni Muislamu. Mpe. Afanyaye mema akiwa ni mwanaume au mwanamke, naye alikuwa nani? Naye nani? Jibu wewe, unaniangalia kwani nilikutuma wewe Mkristo? Rudia haya. Angalia, anaanza kwa babaika, babaika nini? Kwani mimi ndo nilikutuma wewe Mkristo?
Language inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa ni mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu.
Ehe. Naam. Ehe. Naye ni nani?
Muislamu.
Naam. Naye ni nani?
Naye ni Muislamu, ndio kitabu chenu kinasema.
Haya, mpe. Sasa ukiwa Muislamu ndo unapata nini? Maliza haya sasa. Mpe amalize. Maliza haya.
Basi hao wataingia peponi, paradiso.
Au peponi. Mpe. Yaani ukifuzu ile sharti ya kuwa Muislamu, sawa.
Kitabu chenu kinasema hivyo.
Hii ni chetu sasa.
Kitabu chenu.
Kitabu chetu inasema ukifuzu ukawa Muislamu unaingia wapi? Unaingia wapi?
Peponi yenu.
Ati nini?
Yenu nyinyi, yenu nyinyi.
Kwa hivyo kuna yetu na kuna yenu.
Ndio, kuna utofauti. Kuna tofauti.
Hayeni haya.
Sababu wao muamini Yesu, na kama muamini Yesu utaenda pepo gani? Utaenda pepo ya nani?
Nani alikwambia mimi simwamini Yesu? Kwanza hakuna Muislamu asiyemwamini Yesu.
Yesu.
Nasema hivi, nisikize.
Unamwamini kama mwokozi wako? Unamwamini kama mwokozi wako?
Nasema hivi.
Ndio.
Yesu lazima kwanza, kama Muislamu lazima muamini Yesu number 1.
Kama mwokozi.
Hapana. Ni mwokozi, nasema hivi, ni mwokozi lakini sio wangu.
Kama
Ni wa nani? 5:30 Matendo ya Mitume. Wewe hata Biblia usomi, shida yako ndio hiyo. Yesu ni mwokozi kweli, lakini vitabu inasema ni mwokozi kwa kina nani? Soma hiyo.
Inasema mwalimu 5:30.
Inasemaje 5:30?
Inasema Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu.
Ehe. Mungu wa baba zetu. Enda 31.
Mtu
Mtu huyo ambaye ni Yesu amefufuliwa na Mungu.
huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake,
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake.
kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na mwokozi,
Ehe. Awe mkuu na mwokozi.
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Hiyo ni andiko ya kwanza Waisraeli. Andiko ya pili 13:23 Matendo hiyo ya Mitume.
Inasema
Kisha Evans anafurahi. Evans elimu ndugu yangu. Soma andiko.
katika uzao wake mtu huyo,
Angalia rafiki yangu, wewe Mfaransa, sikiza hiyo andiko. Inakuhusu wewe. Soma andiko. Ehe.
katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wake mtu huyo
Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
mpe. Mungu amewaletea kina nani nini?
Biblia ina maandiko mengi.
Wewe.
Biblia hamna.
Nasema hivi, hiyo yako tunakuja kwanza tumalize hii.
Okay.
Hii unaamini?
Hii naamini sababu si ni Biblia.
Inasema mpe sasa usikilize inasemaje ndio unijibu. Rudia andiko. Hiyo haamini. Sasa hivi ataruka. Soma tena.
Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
Ehe. Mpe. Mungu amefanyaje?
Kawaletea Israeli Mwokozi.
Amewaletea kina nani? Kina nani?
Israeli Mwokozi
Mpe amalize sasa. Huyo mwokozi ni nani? Maliza.
yaani Yesu,
Nani? Ehe. Kama
kama alivyoahidi.
mpe. Kumbe ahadi ya Mungu ni kumleta Yesu awe mwokozi kwa kina nani?
kwa Israeli kufuatana na hii andiko. Mimi na andiko nipe Google.
Haya sawa, subiri. Sawa, subiri kidogo. Uta Google itakuja. Sasa bado utaenda. Swali nauliza, ahadi ya Mungu huwa inavunjika?
Usiniulize maswali. We niombe andiko, nitafute Google nikupe andiko.
Nakuuliza ahadi ya Mungu. Oh, Google eh? Haki ya Mungu. Na yule anampelekea simu ya Google. Haya Google, Yesu ametumwa kwa Wakristo. Mpe huyu next.
Nisahau, nimesahau kidogo.
Au unasahau, mpe huyu next. Uta Google sana. Mpe huyo mwenye kofia. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Sylvester.
Sylvester, unaonaje wa Muislamu?
Eh? Nasema
Nasema unaonaje ujiunge na Uislamu, uwe Muislamu?
mimi niko sawa penye niko.
Uko wapi?
Kristo.
Wewe ni Mkristo, unaendanga kanisa?
Eh. Siendangi.
Ati nini?
Siendangi.
Yaani hata kanisa uendi. Kwa hivyo unajaza tu namba.
Kanisa ni roho yako, si kwenda kanisa.
Subiri kidogo. Wewe Mfaransa, wewe tulia. Ati kanisa ni roho yako.
Eh.
Oh, na kanisa uendangi.
Nishakujibu kanisa ni roho yangu.
Sasa kuna kanisa moja sasa ina watu ya Kanyari, si uendange hiyo?
Unajua hata wewe sahi unaweza enda popote ukaombe Mungu.
Haya, sawa.
Mungu ni mmoja.
Kwa hivyo wewe ni Mkristo.
Eh.
Mimi ni Muislamu. Mimi ni Muislamu kama Muhammad, ni Muislamu kama Yesu, ni Muislamu kama Musa, ni Muislamu kama Ibrahimu. Wewe ni Mkristo kama nani?
Acha nikwambie kitu.
Aniambie. Hiyo swali ni ngumu.
Unajua? Eh, sikia.
Asubutu aseme alikuwa Mkristo kama Yesu, asubutu.
Sikia nikueleze.
Unamuuliza tu wapi andiko? Basi, hujua hatuna shida sisi. Ukisema mimi ni Mkristo kama Yesu, haya wapi andiko Yesu ni Mkristo?
Mimi
Hivyo tu, hatuna tatizo sisi. Haya, swali yako ni gani?
sawa, acha nikueleze.
Haya, nieleze.
Mimi nakujibu kulingana vile najua.
Unajuaje? Unajua nini?
Mimi najua Mungu ni mmoja.
Mungu ni ngapi? Kweli kabisa.
Eh.
Hiyo umepata.
Kingine cha najua, nisikie kuuliza huyu jamaa sijui mtu akifanya dhambi anafaa ende wapi? Ati mtu akitenda dhambi anafaa aende peponi ama wapi, si ndio?
Kwa leo ukitenda dhambi unaendanga wapi? Si bado unaenda unapata dhambi vizuri.
Si peponi obvious.
Yaani ukitenda dhambi unaenda peponi.
Unajua kuna siku ya kiyama ikifika, kama mwenye alikuwa anatenda dhambi, mwenye alikuwa anatenda mazuri, watagawanyika.
Wazuri wanaenda wapi?
Kwa Mungu.
Na wabaya?
Peponi.
Hii ni mpya, hii sina. Hii ni mpya hii. Hebu rudia tena nikusikize. Nakusikiza tena, sijakuelewa mimi. Wazuri wanaenda wapi?
Kwa Mungu.
Wabaya
Kwa moto huko, yani watenda dhambi, si unajua?
wanaenda wapi?
Jehanamu.
Jehanamu. Motoni. Wale wanaotenda madhambi.
Madhambi.
Na wanaoenda peponi ni kina nani?
Wanaenda
Peponi.
sio wenye wanatenda mabaya. Acha sikia nikueleze.
Ngoja kidogo.
Sikia nikueleze, sikia.
Ngoja kidogo, ngoja nikuelewe. Kwa hivyo mtu akitenda mabaya ni mwovu, anaenda peponi. Sawa? Ongea kwa sauti, sawa? Mpe unisaidie kitu. We Yesu we umeenda wapi? Mpe huyo. Mpe huyo kwanza asome andiko. Luka 23:43. Anasema mtu akitenda mabaya, akitenda maovu, anaenda peponi. Sasa wacha tuulize Yesu, yeye anaenda wapi? Soma hiyo andiko.
Inasema mwalimu, Yesu akamwambia,
Ehe. Yesu mwenyewe anazungumza akasemaje?
amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Amin nakwambia. Wapi? Mpe. Yesu anasema ako wapi? Mpe arudie tena.
Inasema Yesu akamwambia,
Ehe. Yesu akamwambia yule mtu, amin nakwambia mimi Yesu.
amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Wapi? Mpe. Yesu anasema atakuwa na wenzake wapi?
Sikia nikuulize swali.
Usiniulize kwanza, tujibu hii kwanza.
Mtu gani wa kwanza? Mtu gani alikuwa anaambia?
Huyo ni Yesu.
Alikuwa anaambia mtu gani?
Anamwambia yule mtu aliyekuwa pamoja.
Mtu gani?
Huyo mtu aliyekuwa pamoja.
Nani?
Haya, ngoja, wewe unajua walikuwa na nani?
Nani? Yesu sijui tena nakuuliza. Labda wewe uniambie.
Haya, Yesu anasema hivi, anamwambia Petro, utakuwa na mimi wapi? Wanacheka. Wanacheka. Haya, nakuuliza hivi, Yesu ameenda wapi? In short, ameenda wapi?
Yesu anaenda mbinguni.
Hapa imesema ameenda wapi?
Amini siwezi amini.
Hii ni uongo.
Siwezi amini hata kidogo.
Kwa hivyo hii ni uongo.
Ama kama ni ukweli muongo, kesho nakuja na Biblia yangu.
Mpe nikuongezee ingine. Mpe nikuongezee ingine. Wakorintho wa pili 12:3. Anasema anakuja. Wakorintho wa pili 12:3.
Wakorintho wa pili
Anasema hii hata hii hataki. Wa pili 12:4. Ama anzia 3.
12:3 inasema, nami namjua mtu huyo
Ehe. Mimi namjua huyo Yesu kwamba
kwamba alikuwa katika mwili, sijui
alikuwa katika mwili. Hatujui habari hizo vizuri.
kwamba alikuwa nje ya mwili,
Alikuwa nje ya mwili huyo Yesu, hatujui vizuri.
sijui, Mungu ajua,
Mungu ndo anajua kuhusu Yesu. Endelea.
ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi.
Ya kuwa mpe. Tunaambiwa Yesu alinyakuliwa, alinyanyuliwa mpaka wapi? Mpaka wapi?
Peponi.
Nani huyo?
Yesu.
Yesu ako wapi?
Si peponi umesema. Nasikia nikuulize.
Ngoja kidogo. Na Waislamu wanaenda wapi?
Sijui.
Peponi.
Sikia nikueleze.
Na wewe unaenda wapi?
Mimi sijui nitaenda.
Hata hujui mahali unaenda. Umebaki kwa mataa.
Okay. Wewe unajua utaenda?
Mimi naenda peponi. Yesu yuko peponi. Waislamu wote janna. Wewe hata hujui mahali unaenda. Tutakuacha hapa hapa tu. Au?
Sawa, sikia nikuulize.
Niambie.
Nikuulize. Wewe ulizaliwa kwa hapa sio?
Mimi nimezaliwa ndo niko hapa. Wewe ulifanywaje? Sio wewe pia ulizaliwa?
Mimi nilizaliwa.
Ulizaliwa na nani?
Si mamangu.
Oh, endelea sasa.
Sasa nikuulize. Wewe Mungu wako ni nani?
Mungu wangu. Mpe huyo. Mpe huyo ndo nakujibu.
Wewe nijibu. Nakuuliza wewe.
Mungu wangu ambaye ni Mungu wako na ni Mungu wa watu wote anaitwa Allah. Qul huwallahu ahad, ni mmoja peke yake. Ameumba mbingu, ameumba ardhi. Amekuumba wewe, ameniumba mimi na akamuumba Yesu na mama yake.
Sasa Wewe kwako Isa ni nani?
Uliza. Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Waqala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya. Anasema Yesu, mimi ni mja wa Mungu, nimepewa kitabu na nimefanywa kuwa nabii, yani mtume.
Haya.
Yesu ni mtume, alitumwa na Mungu.
Sawa. Muhammad ni nani?
Muhammad pia Allah anasema Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kufar ruhamau bainahum. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ametumwa na huyo Mungu aliyemtuma Yesu, ametumwa na Mungu aliyemtuma Musa. Muhammad ni mtume wa Mungu kama vile Musa na Yesu.
Huyo Muhammad saizi ako wapi?
Muhammad saizi yako wapi? Oh, swali nzuri sana. Mpe huyo 254. Sikiliza mahali yuko. Anauliza Muhammad yuko wapi sasa?
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Soma.
Inasema mwalimu, wala msiwaite wale waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu wafu, bali wa hai, uhai wa kiakhera.
Ehe. Wala ehe. Naam. Ehe. Naam. Mpe. Yuko katika uhai wa kiakhera, maisha ya kiakhera. Umenielewa?
Sasa mbona unasema Yesu hakukufa?
Yesu hakukufa kwa sababu hakuuawa.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu ni hivi, mpe huyo 51:14 Isaia. Soma, anauliza kwa nini unasema Yesu hakuuawa? 51:14. Anzia na Qurani kwanza. Sura ya 4:157 ndio kuja kwa Isaia.
Inasema mwalimu
Anauliza maswali mazuri. Mfaransa sasa anachanganyikiwa.
157,
Tulia Mfaransa wewe. Mfaransa mweusi. Soma hiyo.
na kwa ajili ya kusema kwao,
Walisema wenyewe hao Wakristo,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu
sisi tumemuua Masihi Yesu mwana wa Mariamu.
mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Huyo ni mtume wa Mungu. Kwa mpe. Mungu anasema hawakufanya nini?
Hawakumuua.
Wala hawakufanyaje?
Hawakumsulubu.
Mpe amalize. Enda 158.
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Bali mpe. Hawakumuua wala hawakufanyaje? Hawakumfanyaje?
Hawakumsulubu.
Bali Mungu alifanyaje?
Alimchukua mbinguni.
Mpaka wapi? Umeelewa?
Sawa, nimesikia hapa.
Sema ashhadu na silimu sasa. Si ushaelewa?
Sasa sikia nikueleze pia mimi kivyangu.
Au una swali nyingine?
Niko na swali.
Uliza.
Sasa nikwambie kitu. Nyinyi mnaamini Yesu hakufa, sio?
Akufa.
Hiyo ni yenu, sikatai.
Na yako ni gani?
Sisi pia tunaamini Yesu alikufa kwa ajili yetu.
Ngoja, Yesu alikufa.
Yeah.
Alikufa na ugonjwa gani? Hebu tueleze.
Alisulubiwa, akapigwa, msalabani akakufa. Si atakuwa ugonjwa.
Kwa hivyo alikufa msalabani.
Sio ugonjwa alikufa.
Nasema hivi, alikufa msalabani, alitundikwa juu ya mti, akauawa huko msalabani, si ni kweli? Hivyo ndio unaamini
Ni kitiko, si hakuna.
kitu iko. Sasa acha tuulize Mungu, historia ya kusema Yesu alikufa msalabani, wewe unatuambiaje? Mpe huyo. Kumbukumbu la Torati 21:22. Au sio hivyo Idris? 21:22.
Inasema 21:22,
Sikiliza wewe kijana.
akiwa mtu ametenda dhambi
Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa,
ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti,
nawe ukamsulubisha kule juu ya mti,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima
lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani
endelea. Kwani aliyetundikwa, yani Yesu aliyesulubiwa, mtu yeyote aliyesulubiwa Mungu mpe.
aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Tunaambiwa mtu akisulubiwa amelaniwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo Yesu aliyesulubiwa atakuwa amefanywaje?
Hata maneno na Mungu.
Biblia yako hiyo ni ya nani?
Hiyo si yangu. Mimi sijui.
Hii ni ya uongo.
Sikia nikujibu.
Ngoja kidogo.
Wewe sikia nikueleze.
Ngoja, hii ni ya kweli ama ni ya uongo?
Hii ni Biblia ya uongo.
Haya, mpe nikuongeze nyingine.
Acha nikujibu.
Hata kuongezea nyingine.
Sikia nikujibu kwanza.
Hii Biblia ya uongo kabisa.
Sikia nikujibu.
Wewe Abu Jahl, unasikia story? Wewe Abu Jahl, Naboni, hii Biblia ni ya uongo.
Sikia nikujibu.
Weka huko.
Wacha discuss na wewe. Wacha kusumbua mtu Wacha tudiscuss na wewe.
Haya, peana mic huko.
Unaambia huyu kwamba Yesu alikuwa na mwizi wapi? Msalabani. Sahihi sahihi. Tena unaruka. Wewe umekuwa mkora.
Ah, sawa. Peana huko basi.
Yesu akiwa msalabani na mwizi.
Alikuwa na mwizi. Ah, peana mic.
Wewe ndio umesoma. Tena umegeuka.
Peana basi. Peana.
Wacha kufundisha uongo. Fundisha ukweli.
Peana wewe huko.
Fundisha na paradise iko katikati ya miguu ya mama.
Mpe. Mpe mic. Haya, mpe.
Umemwambia katikati ya miguu ya mama ndio paradise iko ya Waislamu.
Haya, sawa, peana mic.
Yetu haiko katika miguu ya mama.
Sawa, Abu Jahal, patia huko. Mpe huyo kijana, mpe. Huyo amesimama anasema hujielewi, ni kweli? Huyu anakuja anasema hujielewi, ni kweli hiyo story? Wewe Mfaransa tulia. Mfaransa tulia. Huyu kijana anaitwa Abu Jahal, huyu mwenye miwani. Amesimama amekwambia hujielewi, ni kweli?
Sasa
Wewe Mfaransa tulia. Tulieni. Rafiki yangu kwanza uko sawa. Uko fit 100%. Si unaamini Yesu alikufa msalabani?
sikia nikwambie.
Ngoja kidogo, ngoja.
Sikia nikueleze.
Utanieleza, sina shida. Si unaamini Yesu alikufa msalabani? Na unaamini Biblia?
Naamini.
Akusomea andiko moja kisha utuambie kama ni ya kweli ni ya uongo. Wagalatia 3:13, mpe akusomee. Mpe asome. Msomaji, sijui umeenda sokoni, chukua mic. 3:13 Wagalatia. Mfaransa na utulie. Kisha mzee wetu apewe kiti, mzee apewe kiti. Wataka kursi sia. Mzee apewe kiti. Tarudi kwa Abu Jahl huyu, summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Sawa Abu Jahl.
Wagalatia ngapi mwalimu?
Afeni ongea na kijana mwenye akili kuliko mtu mzee wazimu. Peana mic huko. Peana nini? Peana kiti. Soma andiko rafiki yangu.
Wagalatia ngapi mwalimu?
3:13.
Inasema 3:13.
Inasemaje?
Kristo
Sikiliza vizuri. Kristo ambaye ni Yesu
alitukomboa katika laana ya Torati,
alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu,
alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa
maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
mti mpe. Biblia imesema Yesu amewekwa juu ya msalaba, na kila mtu anayewekwa juu ya msalaba amelaaniwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo Yesu atakuwa amelaaniwa na nani? Kwa hiyo Biblia ni ya kweli.
Sikia. Yesu hajalaaniwa.
Kwa hivyo hiyo Biblia ni ya uongo.
Huyo alitumwa na Mungu.
Sawa, hii Biblia ni ya kweli, ni ya uongo? Hii tuliyosoma saa hii.
Hii Biblia mimi nitakuja na yangu kesho.
Hii ni uongo.
Siamini.
Hii ni uongo. Hii tuliyosoma ni uongo, ni kweli?
Sikia nikueleze.
Nasema hivi yako.
Kivyangu siamini.
Kwa hivyo ni kweli ama ni uongo?
Ukikuja ni yangu usome hivyo nitaamini.
Sawa. Hii ambayo huamini ni ya kweli, ni ya uongo? Hii inayosema Yesu amelaniwa ni ya uongo, ni ya kweli?
Hapana.
Ni ya uongo. Ati nini?
Hii sasa siamini. Hii hata unaandika na uleta hapa.
Kwa hivyo ni uongo.
Nakwambia hii inaweza andikwa mtu yoyote ili apate hii biashara.
Wewe Abu Jahal, hii Biblia ni biashara hii, toeni huko. Hii Biblia ni biashara, hii ni uongo hii. Wewe Mfaransa, peana mic huko. Peana mic huko. Anasema hii Biblia hii ni biashara, hii ni uongo hii. Haya. Aeka kusiku ya.
Tatizo ni maswali yako ndio imemchanganya. Imemchanganya changanya maswali mengi ndio.
Peana mic huko wewe. Peana huyo mic.
Mpeleni Michael.
Mpatie microphone. Mpe achanganyikiwe vizuri. Peana mic. Ataepuka yani. Peana. Anasema simpe ati microphone udimina. Ni haki yake azungumze. Mpe azungumze. Peana mic, kila mtu ana akili. Rafiki yangu, si una akili zako wewe? Si uko na akili yako? Si unajua kama kitu ni uongo na ni kweli?
Sikia. Sababu inasema ni uongo juu kulingana na mimi na hivi naongea
Hii ni uongo hii.
siurana nayo.
Nikuongeze ingine pia ya uongo. Nikuongezee 1:25 wa Korinto.
Sasa nikuulize swali.
Niulize sasa.
Niulize. Uliza sasa. Wewe Jack Chirac, hii Biblia yenu biashara hii ya uongo hii. Aenda huko na wewe.
Sikia nikueleze. Wewe umesema Yesu venye alikuwa msalabani.
Sijasema alikuwa, hakupelekwa hata msalabani.
Mimi naamini hivyo.
Amepelekwa msalabani.
Alisulubiwa msalabani.
Kwa hivyo amelaniwa.
Si amelaniwa.
Kwa hivyo
Alitumwa na Mungu.
Alitumwa na nani?
Mwenyezi Mungu.
Na akapelekwa wapi? Msalabani.
Alikufa kwa ajili yetu sisi wa Kristo.
Alikufa kwa ajili yako.
Kwa ajili yetu, sio kwa ajili yangu.
Kwa ajili ya dhambi yako.
Ajili ya dhambi yangu.
Kwa hivyo Yesu amebeba dhambi yenu.
Dhambi ya kila mtu duniani.
Kabisa zote. Basi sisi tumuulize Yesu ndani ya Biblia. 8:21 Yohana, mpe asome. Wacha tumuulize Yesu, ni kweli ulikufa kwa ajili ya dhambi ya Hawa? 8:21 Yohana ama ni 23? Soma hiyo Yohana.
8:21 Yohana.
Enda 21 kabisa.
8:21 inasema.
Inasemaje?
Basi Yohana.
kitabu gani unasoma? Ngapi?
8:21.
So endelea, enda 23.
Inasema.
Soma hiyo 21.
Basi akawaambia tena.
Yesu akawaambia tena. Wewe Mfaransa, tafadhali. Tafadhali utaondoka sasa hivi. Mwache huyu ajitetee na akili yake. Haya, ondoka.
Mwanami.
Haya, mzee kaa hapo. Yuko wapi mzee aliyesimama amekaa? Haya, Jack Chirac enda huko. Umepata kiti. Karibia hapo sasa uone andiko. Karibia hapo. Karibia hapo uone. Haya, muonyeshe hiyo andiko, anasema Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi yao. Haya, muonyeshe hiyo andiko.
Basi akawaambia tena.
Yesu akawaambia tena Wakristo, Mimi sisulubiwi, naondoka.
mimi naondoka. Nanyi mtanitafuta.
Nanyi Wakristo mtaanza kunitafuta.
Nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Mpe. Yesu anasema mtakufa katika
dhambi yenu.
Kwa hivyo wewe unakufa na nini?
Dhambi yangu.
Kumbe hakubeba yako. Hii ni ya kweli. Hii andiko ni ya kweli.
Sasa nikuulize.
Ngoja, hii maandiko ambayo tumesoma, Yesu anasema utakufa katika dhambi yako. Ni kweli ni uongo? Hii ni hatari eh?
Si nikuulize. Mimi hata mimi nimekwambia na hii sio ndani.
Hii ni uongo kwa hivyo.
Sasa sikia nikueleze.
Haya, eleza. Nakusikiza.
Usifananishe Yesu na binadamu wengine. Yesu ni tofauti na sisi.
Kwa hivyo Yesu sio mtu.
Ni tofauti na sisi mbali sana.
Ni mtu si mtu?
Ni mtu lakini si kama sisi.
Ni binadamu si binadamu?
Sasa unajua swali moja bro.
Kwa hivyo Yesu ni mtu lakini si kama sisi.
Tofauti sana.
Tofauti ni nini?
Tofauti ni alizaliwa Yesu lakini wewe unaweza zaliwa na mama na baba.
Nini?
Unazaliwa na mama na una baba.
Mimi nimezaliwa na baba na mama. Na wewe umezaliwa na nini?
Tunaangalia Yesu saa hii.
Sawa.
Usiingize mimi.
Ngoja. Wewe umezaliwa na baba na mama.
Usiingize mimi.
Nasema tunataka kuona Yesu. Yesu alizaliwa bila baba lakini na mama, si ni kweli?
Ndio.
Na wewe umezaliwa na baba na mama. Wewe ulipozaliwa umezaliwa mwanaume, sawa? Na Yesu alipozaliwa alizaliwa nani?
Mwanaume.
Na wewe ukatahiriwa, si ni kweli? Na Yesu akafanywaje? Akatahiriwa.
Hii yote ni sawa lakini nakuuliza,
Alitahiriwa hakutahiriwa?
Hii yote ni story. Nina fact. Ni Yesu alizaliwa na mama, si ndio?
Yes.
Babake alikuwa nani?
Baba yake alikuwa nani? Hana baba.
Sasa hii ndio tofauti mimi na Yesu, tofauti iko hapo ya kwanza. Hata ulimwengu unaona.
Haya. Kwa hivyo Yesu kutokuwa na baba ni matatizo eh?
Hii ni ishara ya kuonyesha ni Hatufanani hata kidogo.
Sasa nakupa ngoja kidogo. Nisikize kidogo. Yesu hana baba, ako na nini?
Ako na mama.
Na nikikuonyesha mwingine hana baba na mama?
Nani?
Mpe nikuonyeshe. Waebrania 7:3. Anauliza nani huyo sasa? Sasa nakuonyesha mwingine sasa. 7:3 wewe. Hapana, anzia 3. Direct huyo. Anzia 1 aelewe. Kuna mwingine hapa baba hana, mama hana. Huyo ni kali kiboko kuliko Yesu.
Waebrania inasema mwalimu 7:1, kwa maana Melkizedeki huyo
7:1 inasemaje? Kwa maana Melkizedeki huyo mpe.
mfalme wa Salemu,
Kuna mtu anaitwa Melkizedeki, ni mfalme wa wapi?
Salemu.
Mpe endelee.
kuhani wa Mungu aliye juu,
Tena ni kuhani wa Mungu wa aliye juu.
aliyekutana na Ibrahimu,
Mpe huyo Melkizedeki amekutana na nani?
Ibrahim.
Mpe, soma 3 sasa.
hana baba,
Endelee na andiko basi.
hana baba, hana mama.
Endelee na andiko. Anza 1 tena, mshavuruga tayari.
Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Ehe. Naam. Ehe. Naam. Endelea. Endelea. Ehe. Endelea.
Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki,
Tafsiri ya jina lake huyu Melkizedeki ni mfalme wa haki, tena tena ni mfalme wa Salemu.
tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani.
Maana yake tena huyu Melkizedeki ni mfalme wa amani.
Hana baba,
Mpe huyu Melkizedeki hana nini?
Hana baba na hana mama.
Mpe endelee, hajamaliza. Hana baba. Ehe.
hana mama,
Pili, hana mama.
hana wazazi,
Mpe hana nini tena?
Wazazi.
Mpe endelee.
hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake.
Wala mpe. Yesu alikuwa na mzazi ngapi?
Moja.
Huyu hana baba wala nini.
Mama.
Ni mkali kuliko Yesu, si mkali?
Sasa nikuulize, ako wapi mtu?
Ako wapi? Si mkuhani wa Mungu huyo?
Ako wapi?
Hajulikani,
Yesu anajulikana.
hana mwanzo wa nisikize kidogo.
Kia, ako wapi?
Nasema hivi, okay.
Sasa ako wapi?
Alikutana na Ibrahimu, nisikize basi, nisikize kidogo.
Ako wapi?
Alikutana na Ibrahimu Alikutana na Ibrahimu hapa Iraq.
Wapi? Wapi?
Ushafika Iraq?
Maandiko inasema wako mbinguni.
Nani ako mbinguni? Huyu Melkizedeki. Ai! Hiyo mpya hiyo.
Soma, soma mpaka hapo.
Wapi? Inasemaje? Hiyo ni mpya.
Anasema nimsomee mwalimu.
Msomee.
Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu,
Mfalme huyo tena alikuwa ni mfalme wa mahali inaitwa Salemu.
kuhani wa Mungu aliye juu.
Ni kuhani wa Mungu aliye juu. Mungu ndio yuko juu. Huyu ni kuhani wake. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hajulikani mwanzo wa siku zake wala mwisho wa siku zake. Ameishi hapa hapa duniani na Mungu akamchukua.
I make sense.
Kwani ngoja, Yesu ako na mzazi ngapi?
Moja.
Huyu hana nini?
Sana huyu Yesu ni Mungu pia.
Ati ni Mungu pia? Kwa hivyo kuna Mungu ngapi?
Juu sikia nikueleze.
Kwa hivyo mtu kama hana wazazi ni
Hakuzaliwa huyu, hata kuzaliwa. Hakuzaliwa.
kabisa. Kwani Adam alizaliwa?
Okay, Mungu alimtoa wapi?
Unamjua Adam? Ngoja, Adam unamjua?
Mungu alimtoa wapi?
Asema hivi, unamjua Adam? Alizaliwa na nani?
Wewe aliumbwa.
Aliumbwa. Na wewe umeumbwa na nani?
Sina Mungu bado.
Na Adam ameumbwa na nani?
Na Mungu.
Ana baba?
Sasa aliumbwa mtu wa kwanza duniani.
Ana baba?
Sheikh huyu alikuwa mtu wa kwanza duniani.
Sawa, huyo mtu wa kwanza duniani, baba na mama hana, si kweli? Ndio maana anasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu. Huyo Yesu na huyo Adamu wote viumbe wa Mungu, wote wameumbwa na Mungu, wametengezwa na Mungu, wote ni viumbe wa Mungu. Hata wewe ni kiumbe cha Mungu, na Yesu ni kiumbe cha Mungu, na Adam ni kiumbe cha Mungu, na Ibrahim ni kiumbe cha Mungu, na sote ni viumbe vya Mungu.
Nimekubali. Hiyo nimekubali.
Umekubali eh? Kwa hivyo Yesu si Mungu.
Ati Yesu si Mungu.
Ndo nini?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Si nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Si Mungu, sawa?
Yesu ni kama ni Mungu pia.
Ati nini? Wallahi da'wa ni ngumu Waislamu. Ta'udhu ya Ngoja kidogo.
Naweza kutoa for example.
Yesu si Mungu.
Naweza kufanya uelewe.
Ngoja kidogo. Yesu ni Mungu si Mungu?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo si Mungu.
Acha nimalize.
Ngoja. Kwa hivyo si Mungu.
Ngoja nimalize.
Maliza.
Yesu ni Mungu.
Ati nini?
Yesu ni Mungu.
Haya, ikiwa Yesu ni Mungu, ni mwana wa Mungu gani mwingine tena?
Sababu
Unaona hiyo question ni ngumu. If Jesus is God, then he is the son of which God? Do we have two gods? God ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Ikiwa Yesu ndo huyo Mungu mmoja, yeye ni mwana wa Mungu gani ingine? Kwani kuna Mungu mwingine tena?
Sasa sikia nikujibu. Huyu Mungu unasema ushamuona wewe?
Haonekani.
Ushamuona sio?
Hatujawahi kumwona. Kwa hivyo Mungu haonekani.
Hujamuona sio?
Unakubali Mungu haonekani? Mungu anaonekana haonekani?
Sasa ndio nakwambia Yesu ni Mungu sasa.
Na ni mwana wa Mungu. Haya, tukubali Yesu ni Mungu. Kwa hivyo Yesu ndo Mungu. Tukubaliane Yesu ni Mungu ama si Mungu?
Kulingana na mimi Ni Mungu.
Ni nani? Na Mariamu ni mama ya nani?
Yesu, Mariamu
ni mama wa nani?
Mama ya Yesu.
Kwa hivyo Yesu ameumba watu wote, si ni kweli? Ameumba watu wote.
Huyu Yesu hata before azaliwe alikuwa tu.
Ngoja kidogo. Sikize wewe. Nisikize kidogo.
Huyu Yesu before azaliwe alikuwa.
Haya, sawa. Yesu ndo Mungu aliyeumba watu wote.
Huyu Yesu before azaliwe alikuwa.
Alikuwa sawa.
Yeah.
Alikuwa anaumba watu wote, si ni kweli? Wewe nani amekuumba?
Mimi. Si Mungu ndiye aliumba.
Ambaye ni Yesu.
Unielewi.
Haya, sawa, nakuelewa. Aliyeumba Mariamu ni nani?
Mungu.
Ambaye ni Yesu. Hiyo haingii, hiyo calculation ni ngumu. Aliyeumba Mariam ni nani? Mariamu huyu ameumbwa na nani?
Mungu.
Ambaye ni Yesu.
Hapana.
Oh, sasa ameelewa.
Sikia kueleza.
Ashaelewa sasa.
Sikia nikujibu.
Subiri, subiri, subiri. Subiri.
Ona, sikia, usibishane kushinda. Bishana kuelewa basi.
Sawa. Kwa hivyo Mariamu ameumbwa na Mungu ambaye si Yesu. Huyo Mungu ambaye sio Yesu akamuumba Mariamu anaitwa nani? Anaitwa nani?
Nani?
Huyo Mungu aliyeumba Mariamu ambaye sio Yesu, huyo Mungu ambaye si Yesu lakini akaumba Mariamu anaitwa nani?
Mungu ni mmoja, kitakuwa ujue.
Ambaye ni Yesu.
Mungu ni mmoja. Sikia nikueleze.
Nieleze. Nieleze sasa.
Mungu ni mmoja.
Mmoja, ehe.
Yeah.
Naam.
Reason nakwambia Yesu ni Mungu. Kulingana na imani yangu ndio najua. Vitu alifanya, vitu anafanyanga yote. Ninakwambia usi mtu wa kawaida.
Huyo si mtu wa kawaida.
Ni kama Mungu.
Ni kama Mungu.
Na ni Mungu, tuseme Mungu, Yesu ni Mungu.
Na yule Mungu aliyetuma Yesu ni nani pia?
Huyu Mungu anasema mmoja, ushamwona wewe?
Nauliza hivi, Yesu ametumwa na nani? Ametumwa na nani huyu Yesu?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Haya, patie huyo mzee, mpe huyo mzee. Mpe huyo mzee, ushachanganyikiwa tayari. Mzee kaa hapo karibu. Karibia. Huyo ni bangi imeisha dawa. Anaenda kupiga ingine. Allah muongoze. Semeni amin. Haya mzee wangu, habari yako?
Nzuri sana.
Karibu katika mkutano.
Asante.
Mungu akubariki.
Amen.
Unaamini Yesu ni Mungu?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Si Mungu?
Mimi kwambia Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo sio Mungu.
Ni Mungu.
Ah?
Si akikuwa mwana wa Mungu si ni Mungu?
Oh. Yesu ni mwana Kwa hivyo kuna Yesu na kuna nani?
wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu ambaye bado ni Mungu.
Nisikize kidogo. Yesu ni mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo kuna Yesu na kuna nani?
Si ati kuna Yesu na kuna nani?
Wewe
Kuna Mungu na kuna mwana wa Mungu.
Kwa hivyo hao ni wangapi?
Wawili.
Wawili. Kuna Yesu na kuna mwana, kuna Mungu na kuna Yesu.
Kuna Mungu na kuna mwana wa Mungu.
Kuna Mungu na kuna mwana wa Mungu, ambaye mwana wa Mungu ni Yesu.
Ambaye mwana wa Mungu ni Yesu.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani?
Kuna mwana wa Mungu Ni Yesu.
ambaye ni nani? Kwa hivyo kuna Yesu na kuna nani? Kuna Yesu na Nani?
Kuna Yesu ambaye ni mtoto wa Mungu.
Na nani mwingine yuko?
Nani mwingine tena?
Ambaye ni Mungu pia yuko, si ni kweli?
Mungu na kuna Yesu.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Yesu ni Mungu, maanake ni mwana wa Mungu.
Oh.
Habari iko hapo.
Kwa hivyo Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu.
Kwa sababu ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu.
Kwa sababu ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo hao ni Mungu ngapi?
Ni Mungu, Mungu ni mmoja.
Lakini hao ni wangapi?
Hapana, nielewe hivi.
Nakuelewa.
Kuna Mungu na kuna mwana wa Mungu ambaye ni Yesu.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu. Akimwona Mungu anamuita nani?
Si anamuita Baba.
Oh. Na akimwona Mariamu?
Mariamu alikuwa ni kama chombo cha
Sawa, akimwona anamuita nani?
Aweza akakuwa mama yake kwa sababu hakuna kwa Biblia mzima nitolee hapa, Yesu alimuita Mariamu mama.
Ngoja, akimwona nasema hivi. Na nikikutolea?
Nitolee nione.
Na nikikutolea?
Alimuita mama.
Nasema hivi, akimuita Mariamu mama, nikikutolea, kwa sababu nimekuuliza swali hivi, Yesu akimwona Mungu anamuita nani?
Anamuita baba.
Na akimwona Mariamu?
Hajawahi muita mama.
Na nikikutolea?
Hebu toa tuone.
Nikitoa?
Toa.
Mpe nitoe. Yohana 2:1. Tunakosa maandiko sisi? Angalia huyu mtu. Biblia tumesoma in out na center. Anasema toa. Sasa wacha nitoe andiko. Yesu anamuita Mariamu mama. Sasa unijibu swali yangu. Yohana 2:1.
Inasema Yohana 2:1.
Inasemaje?
Inasema mwalimu. Yohana 2:1.
Soma haraka haraka mwalimu.
Inasema mwalimu.
Inasemaje?
Na siku ya tatu, palikuwa na harusi huko Kana,
Na siku ya tatu kule Kanaan kulikuwa na harusi, mji wa Galilaya,
mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo.
naye mama yake Yesu yani Mariamu alikuwapo.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini
Yesu pia amealikwa harusini. Manake Yesu na Mariamu wamekutana wapi? Harusini. Endelea.
pamoja na wanafunzi wake.
Endelea.
Hata divai ilipowatandikia,
Divai ilipokwisha,
mamaye Yesu akamwambia,
mamaye Yesu ambaye ni Mariamu akamwambia Yesu, hawana divai.
hawana divai.
Mariamu anamwambia Yesu, hao watu hawana divai. Endelea.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Mariamu, Yesu akamwambia Mariamu, ati nini?
Yesu akamwambia, mama, mama, hoyo, hoyo.
Ati nini? Ati nini? Mpe. Yesu anamwambia Mariamu nani?
Wacha maliza haya tusikie.
Ah, sawa, anamwambia nini?
Amaliza haya.
Maliza haraka sasa. Yesu anamwona Mariamu, anamwambia hoyo. Sasa yeye anataka kuruka. Sasa ikiwa Yesu ni Mungu,
Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe?
akamwambiaje? Mama, tuna nini? Kuna shida gani mamangu? Shida iko wapi? Mpe. Yesu anamuita Mariamu nani?
Wewe unaweza ukaambia mama yako, mama tuko na shida mimi nini na wewe?
Yaani anauliza kuna shida gani, anamuuliza hivyo. Na baadaye nisikize kidogo.
Tuna nini nawe? Hiyo ni swali alimuuliza.
Sawa. Alimuuliza hivi, nasema hivi.
Tuna nini nawe?
Sawa, akamuuliza na Mariamu akamwambia, nisikize mzee, nisikize.
Kwanza Biblia ya Kizungu inasemanga vizuri sana. Inauliza woman.
Nisikize. Nisikize. Yesu alipoambiwa na Mariamu shida, akaambiwa ni divai imeisha. Yesu akagusa ile maji, nisikize.
Tuna nini nawe?
Akagusa ile maji ikageuka nini?
Kageuka divai.
Divai. Baada ya Yesu kumuita Mariamu nani?
Kwa Biblia ya Kizungu inasema woman.
Oh, woman. Oh.
Unajua Kiswahili kuna vile inachenga watu.
Mariamu ni mama ya Yesu, si mama ya Yesu?
Kwa mujibu wa Biblia ni mama wa Yesu.
Kwa hivyo Yesu akimwona Mariamu anamuita nani?
Unajua Mariamu alitumika kama chombo.
Oh, na mama yako alipokuzaa alitumika kama nini? Mama yako alipokuzaa alitumika kama nini?
Tusomewe Yohana 1:1. Yohana 1:1.
Unaruka sasa, unaruka rafiki yangu.
Tusome Yohana 1:1.
Ubishi tu. Msomee tu. Msomee, Allah muongoze. Sasa tunashangaa Yesu ambaye ni Mungu anaita Mariamu hoyo. Mungu anakwanga na hoyo. Mungu anakwanga na mama. Mungu hivi ameumba mbingu na ardhi, anaweza kuwa na mama? Can God have a mother? Which kind of God is this one having a mother here and there? Wewe mzee sikiliza, which kind of God is this having a mother? Mpaka anamuita mama.
Hoyo maanu.
Soma andiko.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ehe. Naam. Aya, mpe. Ehe.
14 endelea.
Ah, Ende 14, tumalize hii kwanza. Mpe, hatuendelei, tumalize hii. Umetoa andiko inasema nini?
Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ehe. Na ehe. Shida habari ndo nini sasa?
Habari ndio hiyo hapo. Situsikie neno ni nani?
Neno wewe unajua ni nani?
Si Biblia itatuambia.
Ngoja, wewe unajua ni nani?
Biblia inasema hapa. Si mimi naongea, ni Biblia ndio unaongea.
Inasema ni nani? Sasa ili tu summary, tuambie tu ni nani.
Si tuongee tusome tusikie.
Ngoja kidogo, sina shida. Huyo neno ni nani? Utuambie tu ni Yesu, si Yesu. Neno ni nani?
Si tusome tusikie.
Na tutasoma, hataki to buy time. Nasema tu unavyojua wewe.
Sasa hii neno yote tumeongea, tushasoma na tukajua.
Huyu nisikize kidogo. Nitakubana rafiki yangu. Nasema hivi, afadhali ujibu useme ni Yesu kuliko ukatae kisha uko mbele nikubane. Huyu neno ni nani? Ni Yesu, si Yesu?
Ni Yesu.
Kwa hivyo Yesu ndo neno.
Yesu ndio neno.
Mpe. Mahali ukiona neno weka Yesu. Soma.
Hapo mwanzo kulikuwako Yesu, naye Yesu alikuwako kwa Mungu.
Ehe. Endelea. Ehe. Mpe. Tunaambiwa Yesu alikuwa kwa nani?
Alikuwako kwa Mungu.
Kwa hivyo kuna Yesu na nani?
Kuna Mungu.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Yesu si Mungu.
Oh! Waislamu takbir! Mpe.
Hiyo maneno tuliongea kitambo tukasema kuna Mungu na kuna mwana wa Mungu.
Peana huko.
Ambaye mwana wa Mungu ni Yesu.
Peana huko. Sawa, peana huko.
Kwani hapo nimekataa? Sijakataa hapo.
Tushamaliza. Tulisema tuweke Yesu na tuliweka. Tumemaliza. Alisema neno ni Yesu na tumeweka Yesu. Kwa hivyo Yesu alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo Yesu si nani? Si Mungu. Imeeleweka?
Mimi sijakataa.
Haujakataa.
Sijakataa, ni hivyo hivyo.
Kwa hivyo haujakataa kwa Yesu si Mungu.
Kuna Mungu na kuna Yesu.
Mpe arudie. Mpatie mwalimu microphone. Umesema kuna nani na nani?
Kuna Mungu na kuna Yesu.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Ambaye Yesu ni mwana wa Mungu.
Oh, kwa hivyo Yesu si Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Si nani?
Kwani akiitwa Mungu shida iko wapi?
Oh, pia anaitwangwa.
Anaitwa.
Saa zingine kidogo kidogo.
Si saa zingine kidogo kidogo. Jina Mungu ni jina yake.
Haki yangu
Maana yake amerithi jina kutoka kwa baba yake.
wala hii imani sijui.
Amerithi jina kutoka kwa baba yake.
Subiri kidogo. Hii imani haki ya Mungu ni imani hatari sana. Yaani Yesu si Mungu full. Sometimes he become a god, sometimes not. Kidogo kidogo.
Yesu ni Mungu, maana yake amerithi jina kutoka kwa baba yake.
Na saa zingine pia si Mungu.
Si saa zingine yeye ni Mungu.
Oh, yeye ni Mungu.
Ni Mungu.
Yeye ndio Mungu kabisa.
Kuna baba yake.
Ngoja, yeye ni Mungu kabisa.
Ako na baba yake ambaye ni Mungu.
Na yeye ni nani?
Akarithi jina kutoka kwa baba yake.
Na yeye ni nani?
Kwani wewe mtoto wako hawezi rithi jina yako?
Ngoja kidogo. Yesu ametoka kwa nani?
Ametoka kwa Mungu.
Kwa hivyo kuna Yesu na nani?
Na kuna Mungu.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Si nani?
Unajua Yesu anakuwa Mungu maana yake amerithi kutoka kwa baba yake.
Saa zingine. Kwa hivyo saa zingine anaweza kuwa nani?
Si saa zingine yeye ni Mungu.
Kila siku.
Kila siku ni Mungu.
Wallahi ni mtihani. Soma andiko ya mwisho 17:3 Yohana. Wallahi sasa hivi alikubali Yesu si Mungu, anabadilika tena.
Yohana, mbona Yohana 1:1 umeshindwa kumaliza? Na Yohana inasema vizuri. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Haya, ngoja kidogo. Haya, subiri. Ngoja kidogo. Wewe si una mtoto?
Niko na mtoto.
Umezaa mtoto, si ni kweli?
Naam.
Mtoto wako ndo wewe?
Anaweza kuwa mimi manake jinsi yangu yote amechukua kwangu.
Oh. Peana kwa haki ya mwili. Illogic. Illogic anasema mtoto wangu anaweza kuwa mimi. Kwa hivyo wewe ukiiba mwizi, mtoto wako pia ni mwizi. Ndio hivyo. Allahu akbar, Allah waongoze. Semeni amin. Horta meeshan maxaan ka baranaynaa? Waxaan ka baranaynaa gaaladu.